Hapa nitakuletea dalili kuu za pumu, wengi wa tunapenda kuita ni asthma. Namba moja tunasema ni uchovu baada ya shughuli ndogo. Unakuta baada ya kufanya shughuli ndogo unakuwa mchovu sana, jua kwamba una dalili mojawapo ya asthma. Ndio maana hata kunyanyua kitu kizito inakuwa changamoto kubwa. Lakini pia namba mbili, kupumua kwa haraka haraka. Kwa nini anapumua kwa haraka haraka? Kwa sababu kuna shida kwenye mapafu yake au kwenye mifumo inayohusiana na upumuaji. Lakini pia kifua kubana na kuuma, unakuta mara nyingi anakuwa anabana na kifua, lakini pia anauma, na pengine inatokea pale hali ya hewa inapobadilika ikawa ya mawingu, huwa ni hatari sana. Namba tatu tunasema ni kukohoa usiku au asubuhi. Unakuta usiku anakuwa halali, anakohoa kohoa, kikohozi kisichoisha. Ukiona dalili hiyo, basi jua kwamba ni dalili nyingine ya pumu. Lakini mwisho huwa tunasema kupumua kwa shida au kwa sauti ya mruzi. Unakuta anapumua kwa shida, lakini anakuwa anatoa sauti, anapokuwa anapumua unasikia kama unatoka mruzi fulani, basi jua una changamoto ya pumu. Kama una dalili hizo, tuambie hapo chini kwenye comment ni dalili ipi inayokusumbua, inayokunyima usingizi. Kama una changamoto ya kiafya, wasiliana na Dr. Jimmy leo kupata msaada zaidi. Karibu.